Kweli ni kwamba kwanza tumefika katika sehemu nzuri sana, sehemu bora, sehemu nzuri. Ukiangalia tuko karibu na viwanja hapa hapa, kwa hiyo mtu yote anaweza akajiongeza kuja kufanya mazoezi, na hicho ni kitu bora zaidi haswa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo in short kwamba kambi yetu ni nzuri, mandhari nzuri, tumefika sehemu nzuri, sehemu tulivu. Unajua kwa kipindi kama hichi kidogo tunatakiwa wachezaji kama sisi tunatakiwa kidogo tupate sehemu ambayo tuta refresh akili zetu, tutakaa vizuri, benchi jipya litakuwa na vitu vipya vya kutugaia na sisi tutakuwa na vitu vipya vya kutoka.
Simba wapo nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu
2022-2023.
Yanga wapo pale Avic Town nao wakijaribu kuweka mipango sawa kuelekea msimu mpya wa mashindano. Kumbuka baada ya pre-season hizo Yanga watacheza mechi ya siku ya Mwananchi, huku Simba nao wakicheza mechi ya Simba Day kabla ya kukutana katika mechi ya Ngao ya Jamii. Baada ya mechi hizo mbili timu zitaanza harakati zao kimataifa na ligi. Ukizitazama pre-season zote mbili utagundua kuwa zina utofauti mkubwa. Kazi yangu leo ni kukuonyesha utofauti huo, kisha nitakwambia kwa nini utofauti huo upo. Na hapo ndipo nitakapojibu swali la je, ipi ni pre-season bora kati ya hizi mbili za watani wa jadi? Baki nami hadi mwisho ili kujua timu yako inaenda kuvuna nini kutokana na pre-season yake. Kumbuka hii ni SoccerData, hapa tunaongea na takwimu bila kusahau ufundi dimbani. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Eneo la pre-season.
Simba wapo katika mji wa Ismailia nchini Misri. Yanga wapo Avic Town, eneo ambalo ndilo huwa makazi yao tangia msimu uliopita. Kiufupi, Simba amebadili mazingira, Yanga hajabadili. Katika kipengele hiki ni lazima tujue ni sababu gani za kiufundi na za kimkakati zinazoweza kupelekea timu fulani kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao eneo fulani.
Na hapa nitakupa sababu kuu sita. Hali ya hewa.
Hali ya hewa ni miongoni mwa sababu muhimu zaidi timu inapotaka kuweka kambi ya maandalizi kwa msimu unaofuata. Hali ya hewa lazima iendane na hali ya hewa kwa kipindi cha kwanza kwa ligi. Hapa namaanisha haiwezekani timu inayotoka katika nchi ya joto kali ikaweke kambi katika nchi ya baridi kali, kinyume na majira ya kuanza kwa ligi au mashindano lengwa. Hii maana yake itawafanya wachezaji kuchukua muda mrefu kuendana na hali ya hewa ya mahali husika, na baadhi yao hupatwa hadi na maradhi. Yanga wapo Avic Town katika jiji la Dar es Salaam, ambapo joto lake kwa sasa ni kuanzia nyuzi joto 23 hadi 29. Lakini pia lazima tukumbuke kuwa Yanga wapo katika nchi ambapo mashindano yao yote hufanyikia. Simba wapo nchini Misri katika mji wa Ismailia, mji wenye kuanzia nyuzi joto 28 hadi 40. Kumbuka Tanzania kwa sasa kuna baridi tofauti na Misri, ambapo kwa sasa kuna joto ukilinganisha na Tanzania. Hapa tunaona nyuzi joto kubwa zaidi kwa Dar es Salaam kwa kipindi hiki ni nyuzi joto 28, ambapo kwa Ismailia ndio nyuzi joto ya chini zaidi.
Lakini pia kuna kitu cha tofauti kidogo hapa.
Dar es Salaam sio sawa na Njombe. Dar es Salaam ni mji unaotawaliwa na joto muda mwingi kuliko baridi. Hivyo wachezaji waliotumika na Simba msimu uliopita watakuwa wanafurahia joto la Ismailia kwa sababu ni sawa na Dar es Salaam katika vipindi vingi, hivyo kwao haitoleta athari yoyote hasi. Kiufupi, kigezo hiki hakina athari kubwa kwa Simba. Ukizingatia Simba itarudi mwezi wa 8, mwezi ambao kipindi cha joto kwa mji kama Dar es Salaam kitakuwa kinakaribia kuanza. Mwisho kabisa lazima niseme kuwa Yanga katika hili wana faida kubwa, lakini pia hata Simba hawana athari kubwa kwa kuzingatia tofauti ndogo ya hali ya hewa kati ya mji wa Ismailia na Dar es Salaam.
Vifaa.
Kambi nzuri kwa timu ni ile yenye vifaa bora vya kisasa na vinavyotosheleza kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Kumbuka lengo la pre-season ni kuijenga timu kuanzia utimamu wa mwili na mbinu za kocha dimbani. Ili kukamilisha haya yote, kambi lazima iwe na vifaa vya kuwatengenezea wachezaji pumzi, msuli na nguvu. Mchezaji aliyekamilika lazima awe na nguvu, awe na maarifa na kipaji pia. Kambi iliyokamilika humfanya kocha kuandaa programs zake sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia itawafanya wachezaji kushika haraka programu hizo, kisha kocha kuja na programu nyingine zaidi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kambi nzuri yenye vifaa vilivyokamilika vitamsaidia kocha kuandaa programu nyingi zaidi na kuzitekeleza kwa kiwango cha juu na kwa mafanikio.
Katika mji wa Ismailia na sehemu aliyowekea kambi Simba, kuna timu zingine pia zipo katika eneo hilo, ikiwemo timu ya taifa ya Misri kwa upande wa vijana. Haya ni majibu tosha kuwa vifaa vipo na mazingira mazuri ya kambi kwa wachezaji professional yapo pia. Yanga nao wapo katika kambi yao ya msimu uliopita, msimu uliowapa ubingwa wa ligi na Azam Sports Federation Cup. Hivyo sina shaka na vifaa vilivyopo kuwa ni bora, vya kisasa na vya kutosheleza. Hapa tunaona timu zote zinapata faida ya vifaa kutokana na eneo walilopo kiufundi na kimkakati.
Exposure.
Mfanyakazi yeyote anahitaji kupata muda wa kwenda kwingine kutazama wengine wanafanyeje kazi naye ajifunze nini. Lakini pia anahitaji kwenda eneo tofauti na la kazi zake za kila siku. Huko nako akapate picha mpya mbali na zile anazoziona kila siku. Kwenye mpira nako hali ipo hivi hivi. Yanga wapo Avic Town, eneo ambalo wapo kila siku na msimu mzima uliopita waliutumia kuyatawala maeneo hayo. Hapa Yanga tunaona hawana faida katika kipengele hiki ukilinganisha na Simba ambayo imesafiri nje ya nchi. Lakini pia kuweka kambi nje na maeneo uliyoyazoea ina faida kisaikolojia, humfanya mchezaji kuanza kujijenga upya na kujipa usongo wa kujituma. Huu ndio wakati ambao wachezaji wengi huseti malengo binafsi na kuhakikisha wanayafikia.
Hapa Simba wamefanikiwa zaidi ukilinganisha na Yanga. Gharama.
Kwenda kuweka kambi nje ya nchi kuna gharama kubwa kuliko kuweka kambi ndani ya nchi. Timu kwenda nje ya nchi, gharama huanzia katika maandalizi ya safari yenyewe kama kuandaa passport za kusafiria, makazi na malezi, bila kusahau gharama zingine zinazoambatana na safari nzima. Kiufupi, Simba imelazimika kutumia fedha nyingi zaidi kuandaa msimu ujao ukilinganisha na Yanga.
Muda.
Kambi ya Yanga inatarajiwa kuanza kuanzia tarehe 21 hadi 23. Vuta picha imeanza tarehe 23 hadi kufikia tarehe 6 siku ya Mwananchi, kutakuwa na jumla ya siku 15 ikiwa ni sawa na wiki mbili. Simba wenyewe wameanza kambi tarehe 16 hadi tarehe 6 watakuwa wamemaliza siku 22. Hapa ni jinsi gani tunaona Simba wana muda mwingi wa pre-season ukilinganisha na Yanga. Kiufupi kabisa, pre-season ya Simba nchini Misri kwa kigezo cha muda ni sahihi na huenda ikaleta matokeo chanya, kwani siku 22 zinatosha sana kwa kocha japo kuingiza kitu chanya katika kikosi chake.
2. Ukamilifu wa kikosi.
Hadi naandaa uchambuzi huu, Simba inakosa wachezaji watano ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia baadhi ya wachezaji wake wapya bado hawajaenda kambini na usajili bado unaendelea. Kiufupi, Simba inaendelea na pre-season nchini Misri bila kikosi kizima. Hii matokeo yake ni kama ya mwaka 2019 ambapo chini ya kocha Patrick Aussems Simba iliweka kambi nchini Afrika ya Kusini kisha ikawakosa baadhi ya wachezaji wake ambao waliitwa timu ya taifa. Lakini pia muda huo huo ilikuwa na wachezaji wengi wa kigeni na kumbuka ilitolewa katika hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika na UD Songo ya Msumbiji. Msimu ule ni sawa na msimu huu, huku tofauti na msimu ule, msimu huu ni mzito kidogo kwa maana Simba ina wachezaji timu ya taifa, Simba ina wachezaji wengi wapya, Simba ina kocha mpya na mwisho kabisa Simba bado inafanya usajili. Hii ni tofauti na Yanga ambao wamesajili wachezaji watano pekee na wamefunga usajili, huku wakati huo hawana kocha mpya. Hapa namaanisha kocha wa Yanga anahitaji programu chache zaidi kuliko kocha wa Simba. Maana yake Yanga watatumia muda mfupi pia kujenga muunganiko wa kikosi kuliko Simba.
3. Matokeo tarajiwa.
Kambi zote mbili nazitarajia kuleta matokeo chanya. Kutakuwa na madhaifu kadhaa, lakini mengi yatakuwa ni matokeo chanya. Simba watarudi na exposure, wachezaji wake watakuwa wameshajiwekea malengo na usongo wa kupambana. Lakini pia natarajia kutakuwa na matokeo mazuri ukizingatia waliko ni eneo tulivu lisilo na vurugu za Dar es Salaam. Naamini siku 22 zinatosha kwa kocha Zoran Maki kuweka mbinu zake katika vichwa vya akina Okrah na Bocco ili kurudisha matumaini ya ubingwa. Changamoto kubwa ni kikosi kutokamilika, lakini pia kutokamilika kwa benchi la ufundi kwa wakati. Hii huwafanya baadhi ya makocha kushindwa kuandaa programu nzuri kwa pre-season na kuzikamilisha kwa wakati pia. Yanga kwao hakutakuwa na namna nyingine zaidi ya kuweka kambi ndani ya nchi ukizingatia wapo nyuma ya muda. Kumbukumbu za msimu uliopita kuweka kambi nje ya nchi kwa siku 4 na kilichowakuta dhidi ya Rivers United bado zipo. Msimu huu ameamua kutumia muda kidogo kujaribu kuleta matokeo mazuri ya pre-season. Usajili wao ni wa wachezaji wachache na wote wakiwa ni experienced, lakini pia hakuna walichokibadili katika benchi lao la ufundi. Kiufupi na kiufundi, natarajia pre-season yao itakuwa fupi Lakini ikiwa na matokeo makubwa. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, pre-season ipi unaiona imebamba zaidi ya nyingine? Unatarajia nini msimu ujao? Kabla ya kucomment, hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.